Karibuni tena ndani ya Mjukuu wa Bunduki mara nyingine. Hapa ndio kuna chemchemi ya ukweli, taarifa kemkem, habari ambayo imefichwa tunalifichua peupe, tunaliweka parwanja, kila mmoja anasikia, kila mmoja analitazama na anasikika jinsi mambo ilivyo. Andamana pamoja nami hadi tamani. Kumbuka kusubscribe, like video, like video, like video, share, share, share kabisa, comment. Karibisha rafiki, rafiki akaribishe rafiki yake. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi kijana Uhuru Kenyatta. Hapa ndio tupo. Maswala ya siasa ya Mlima Kenya, jamii ya Wagikuyu na siasa ya Rift Valley, jamii ya Kalenjin community, ya kwamba imekuwepo siasa ya kudanganyana muda mrefu, ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua hakujua kiini ya siasa kati ya Kalenjin and Kikuyu community. Mwaka ya awali baada ya kifo ya mwenda zake hayati Jomo Kenyatta, aliyechukua shukani ya uongozi wa taifa hili, bali sio mwingine ila ni Daniel Toroitich Arap Moi, rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya, ambayo ni marehemu katika lingo ya kisiasa. Wakati wa utawala ya Mwai Kibaki tulikuwa na watu pia walikuwepo katika kwenye Central Kenya na Rift Valley. So nataka usikie ili nikuambie yale vita yenye ibuka katika kwenye ndani ya uongozi wa UDA kati na hizi regional mbili ya kisiasa. Serikali ya Mwai Kibaki tulikuwa na wandani wa Mwai Kibaki kule Central Kenya. Serikali ya Moi hayati Daniel Toroitich pia tulikuwa na wandani wake katika kwenye Mlima Kenya. Ukweli iliyopo, utawala wa Moi, Kibaki alikuwa nyuma ya Moi. Tulikuwa na mtu ambaye anajulikana kama Matiba ambaye amepigania Wakikuyu mrefu, akateswa, akakufa kama yeye ni mlemavu, akakufa na uchungu kwa sababu aligandamizwa maslahi yake na maisha yake kwa sababu kumtetea Kikuyu community pamoja na Wakenya kwa ajili ya mambo ya kuleta mabadiliko, mageuzi mapya, mambo ya vyama kwingi. Ndugu yangu, Kibaki alipoingia kwenye ushukani ya kisiasa akaondoa wale wa Kalenjin walioshikilia nyadhifa kubwa kubwa, Sally Kosgei, Henry Kosgei, Kiplimo Kones, walikuwa watu wengi sana, Lorna Laboso, watu wengi sana wakaondolewa na Kibaki kwa sababu Kibaki alipoingia akaingia na regime yake watu wapya. Kikuyu wakapata nafasi katika kwenye ndani ya serikali ambapo Wakalenjin walihisi kwamba wametengwa na serikali ya Kibaki. Ndugu yangu, Kibaki alipoingia aliingia na NARC Kenya, lakini ilikuwa ni vyama mbalimbali wameshirikiana pamoja ili iondolewe chama cha utawala ya KANU. Ndugu yangu, baada ya uchaguzi mkuu wa upinzani ama kiongozi wa upinzani ilikuwa na Uhuru Kenyatta Muigai, alikubali kumuunga Kibaki mkono kwa ajili ya maendeleo ya jamii ya Gema community. Nafikiri tunaelekea pazuri moja kwa moja ili tujifunzane, tujue kwamba kwa nini Gachagua analia. So utakubali ya kwamba kashapigwa. Baada ya utawala wa Kibaki kuingia kwenye shukani, ya kwamba Kalenjin community waliwekwa kando. 2005 referendum ikiletwa ya kwamba Raila Odinga ndizi chungwa, Raila Odinga akaleta Wakalenjin kwa ubafuni mwake. Hapo ndio Wakalenjin wakarudi tena karibu na serikali. Baada ya kura ya 2007 Kibaki alisimama na PNU, Raila Odinga ODM, Kalenjin ODM. Vita ikazuka kwa mambo ya kuibiana kura ya rais kati ya Odinga na Kibaki. Kalenjin community, Raila Odinga alipopewa prime minister, Raila Odinga akaleta Kalenjin karibu na yeye. ODM ilibeba Kalenjin kwingi. Chairman ilikuwa ni Henry Kosgei. Watu wengi walikuwa hapo wengi sana Kalenjin, akina William Ruto walikuwa ni watu wa kusema katika kwenye Pentagon. So Kalenjin walikuwa ndani ya ODM, Kikuyu ndani ya PNU. Siasa ikakuja ikapigwa, Raila Odinga akaondoka tena, Ruto akahama. Ruto akatengeneza chama chake ya URP kwa niaba ya Rift Valley Community, kwa sababu yeye ni mwanasiasa, lazima ubage na kitu. Uko na nini kwa mkononi mwako? Jinsi Musa aliulizwa, uko na nini? Musa akataja, nayo fimbo, weka chini. Hiyo ndio mambo ya kisiasa ya Kalenjin Kikuyu. Uhuru Kenyatta akaja na TNA, wakatengeneza muungano URP, TNA wakaunga serikali. 2017 Jubilee ikavunjwa, TNA ikavunjwa, URP, Jubilee. Uhuru Kenyatta akapiga hesabu kwa sababu yeye ndio rais kiongozi wa chama. Ruto ni naibu ya kiongozi katika kwenye chama cha Jubilee. Uhuru Kenyatta akaleta General Secretary wa chama Jubilee Raphael Tuju kwa sababu maslahi ya Uhuru Kenyatta na maslahi ya kule mahali anapotoka kama Central Kenya. Ndugu yangu, siasa anayekula Mheshimiwa Gachagua leo kati yake na Mheshimiwa Rais William Ruto ni siasa ya kukosa kujua siasa ni nini. Rigathi Gachagua kama naibu rais, ya kwamba alidanganywa, hakaamini ya kwamba Ruto ni msafi, Ruto ni mtu ukiwekana, ukihagana na yeye jinsi mumehagana atatekeleza. Rigathi Gachagua aliamini kitu kama hiyo, kukosa kujua kwamba kuna siku moja yeye kama Rigathi Gachagua hatafinywa, kukosa kutambua kuna siku moja atatamani kubargaining power ama kutafuta nguvu ya mamlaka hata ikosa. Kwa sababu gani? Leo hii mbunge wa Tinderet ama mbunge wa Kapseret Oscar Sudi anampanga deputy president. Oscar Sudi ako na nguvu na uwezo kumpanga mheshimiwa naibu rais. Kwa sababu gani? Oscar Sudi anafeel ya chama cha UDA ni chama chao. Rigathi Gachagua hana chama. Pili, hana usemi kwenye Central Kenya. Oscar Sudi ana kwamba wao Rift Valley wameshika wako kwa mfuko, wanatafuta kura ya Western Kenya. Gachagua anatafuta nini? Gachagua analeta nini kwa meza? Hapo ndio unapata kwamba mgongano ya kisiasa ya kwamba Central hawana chama. Kumbuka 1997 walikuwa na chama LDP, tukaja 202 walikuwa na chama ambayo iliwafanya wakachaguliwa. 207 walikuwa na chama, 2013 walikuwa na Central Kenya, 2017 walikuwa na chama Central Kenya. Kwa nini hawakukubali kuingia na chama chao? Uhuru Kenyatta kupatana na William Ruto 2013 alikuwa na chama chake ya jamii ya Wagikuyu ili wa bargaining power na William Ruto, yangu ngapi, yako ngapi? So Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sababu ukosefu ya umadili ya kisiasa, kukosa kujua kwa nini watu wanatafuta mamlaka, inamkula yeye Gachagua. Gachagua Kikuyu imemtoroka. Number one, hana chama. Number two, hawezi kumtetea Wakikuyu. Number three, ajui siasa. Number four, anapenda kukasirika hadi kwa Wakikuyu wenyewe. Hiyo ndio siasa. Siasa lazima kuwe na kitu kwa mkono. Moses Masika Wetangula ako na wabunge tano. Hawa wabunge wanaamini Wetangula. Hawa wabunge Wetangula anauamini. Hawa wabunge wanasimama kusema ya kwamba Wetangula atasimama rais 2032. Swali ambayo unafaa kujiuliza ni mbunge gani ambaye amesimama kumwambia Gachagua lazima usimame rais 2027 ama 2020, 2032? Hakuna. Kwa sababu gani? Hana chama, hana chombo ambaye anaweza kudai ya kwamba hii ndio inang'ang'ania kuhusu mambo ya uongozi kutoka kwenye milima Kenya. Sasa milima wanaona ya kwamba hawana mtetezi, milima wanaona ya kwamba hawana kiongozi, mlima wanaona ya kwamba kiongozi ambao wanafaa kuwatetea ni kiongozi yenye hana sauti, kiongozi anayesimama anasema kwamba mimi ninaamini William Ruto, niliamini na kuna mahali tuliandika na William Ruto. So William Ruto anajua kwamba hakuna mahali popote tuliandikizana na Gachagua. Ndindi Nyoro anajua kwamba hakuna kitu mahali Gachagua aliandikana William Ruto. So wanaona kwamba Rigathi Gachagua hana nguvu, hana uwezo kwao, hana faida kwao kama milima Kenya. Pili, Oscar Sudi anajua ya kwamba hakuna mahali William Ruto aliandikana Rigathi Gachagua kuhusu MOU, mkataba ya Central Kenya na Rift Valley, nothing at all. Kando, Gachagua hawezi fanya influence nje ya milima Kenya. Ruto ukienda Northeastern kule Korea, Ruto ako na influence, ako na Aden Duale ameweka karibu. Ukienda Western, Ruto ako na influence kidogo. Ukienda pwani kuna Hassan Sarai, kuna Aisha Juma, kuna Jicho Pevu, kuna huyu mbunge anaitwaje? Wako na wabunge wengi sana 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 ambao wanamfuata kule pwani. Haya, wako na speaker National Assembly, eh? So Gachagua hana influence nje ya Central Kenya. Ukienda Nyanza ako na Silvanus Osoro. Ukienda kule Kuria ako na wabunge wawili. Ukienda Nyanza ako na kina David Owalo, PS Omolo, ako na watu wengi, akina Jack Ranguma, former governor Okoth Obado. So ako na watu wengi. Swali ambalo tunauliza, Gachagua kando na Wakikuyu anaweza leta nani kwa meza? Nothing. So siasa ya jamii ya Central inazidi kuyayuka katika kwenye soko, kwa sababu yule mtu ambaye ni namba mbili hana uwezo, ajui kuweka jamii pamoja, ajui kutafuta marafiki kutoka nje ya Mlima Kenya. Yeye ni Gachagua mwenye share, yeye ni Gachagua deputy president, yeye ni Gachagua yenye ukifanya mistake kidogo utafokewa. Ndio unaona ya kwamba Oscar Sudi amekubali kumpanga na wananchi kutoka Mlima Kenya wamekubali kumtoroka Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Hana interest ya jamii ya Gikuyu. Gachagua amegundua kuchelewa kwamba one man one vote one shilling haitawahi kusaidia Gachagua. Hiyo ndio kitu inafanya Gachagua, Oscar Sudi, William Ruto na washirika wake wameamua kumpiga Gachagua kwa sababu one man one vote one shilling. Kama ni mara yako kwanza na kwamba nipe support ya kusubscribe, like video, share. Jina langu ni Mjukuu, hadi wakati mwingine, ninawapenda kuja kuwafafanua siasa ya Rift Valley na Luo Nyanza. Asanteni sana.